Dhambi wanafikiri kwamba Mungu hawezi kukuona. Mungu anaona. Mungu anaona. Unapoondoka kwa siri kwenda kupiga ramli, umejivika, umevaa, unaenda kabisa, unachungulia kile unaona kile kuna nani na nini na nini, lakini kila unapopita Mungu anafanya nini? Anakuona. Unapokunywa pombe kwa kificho, kuna mwingine akisafiri tu akatoka nje ya maeneo ambayo yanayomsukuma sukuma wokovu, yaani yale matendo yake ya kwanza yanarudi. Unafikiri kwanza Pastor Eric hanioni, lakini Biblia inasema, soma Mithali 15:3 inasemaje?
5 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, macho ya Bwana yako kila mahali,
Ndio. Macho ya Bwana yako kila mahali,
yakimchunguza mbaya na mwema.
yakimchunguza mbaya na mwema. Sasa kama macho ya Mungu yako kila mahali, Mungu anakuona popote pale, kile unapokifanya Mungu anakuona. Sasa kwa sababu mwanadamu yeye anajifanya ni mjanja kuliko Mungu, yeye ndio anafanya, lakini Mungu anakuona. Inasikitisha sana kufanya vitu vya ajabu, tunajichelewesha. Wewe kama umeshaijua ile kweli, kaa katika ile kweli. Hata kama majibu yamechelewa kufika, simamia ile kweli. Majibu yako yapo. Tatizo liko katika kusubiri. Watu tuliookoka tunakuwa ni watu ambao tuwezi kusubiri. Yesu akasema mtu ataishi kwa mkate. Wewe unatenda dhambi kwa chips. Unafanya dhambi kwa ajili ya kuvusha mzigo mpakani. Hata kama ingekuwa vipi, ili uweze kufanikiwa, hakikisha umeshinda dhambi. Dhambi tafsiri yake ni matendo maovu yasiyompendeza Mungu. Sasa wakati mwingine tunalia tunasema Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Biblia inasema Mungu hasikilizi watu walio wenye nini? Wenye dhambi. Sasa kama Mungu hawezi kusikiliza watu wenye dhambi, unawezaje kuomba Mungu? Halafu dhambi uliyoing'ang'ania haina hata faida. Mimi wanawaambia watoto wangu wakati mwingine, nakuta kang'ang'ana kuchati na kijana masaku, yani maharage yanaungua huko. Sasa unamwambia wewe unayechati naye huyo, mbona hakupi hata nani kilo ya nyama tukala? Usiku kucha chwa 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 love you chwe sweet baby chwe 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 dear honey. Hakuna, yani lotion ikiisha, baba nataka lotion. Na karibia watoto wote wako hivyo. Ili uweze kubarikiwa, jifunze kumtegemea Mungu. Ishi maisha ya kumwamini Mungu. Hata kama umeishiwa, kaa katika mpango wa Mungu. Mwambie Mungu, sitakuacha, sitakutenda dhambi mpaka unifungulie milango. Yani, unajua, ngoja nikwambie, lazima dhambi uanze kuiona mbali kwamba hii inayokuja ni dalili ya dhambi. Sasa sisi tunakwendaga tu, lakini sitoshe, macho ya Mungu yanaona. Tukiishi kwa kujua kwamba kila nitakalolitenda hapa duniani Mungu analiona, tusingefanya dhambi. Lakini tunafanya kwa sababu tunamjua, tunamhisi Mungu kama ni mjinga. Kwa hiyo nikuulize swali, Ulishawahi kuona upepo? Ulishawahi kuona upepo kwa macho? Lakini si upo. Si upo upepo. Sasa Mungu wetu hatujamwona kwa macho, lakini Mungu yupo. Sasa matokeo yake leo hii, kwa sababu ya tamaa, tamaa ya kupata kazi, tamaa ya kupata mali. Ashukuriwe mtumishi wa Mungu Mpemba alisema kuna majira. Wakati tunasubiri majira na wakati utakao kuja, tunaendelea kumtukuza Mungu, tunaendelea kupambana, tunaendelea kupiga majini, kwa sababu majini yapo yanafanya kazi. Tunasubiri wakati wa Bwana, ukifika Bwana anafanya. Haleluya. Na wakati tunausubiri, hatutausubiri kwa kujichanganya, hatutasubiri kwa kufanya dhambi, tutasubiri kwa kujitakasa, kuhakikisha tunaishi maisha mazuri, kuhakikisha hatulewi, kuhakikisha hatuzini, kuhakikisha yani hatufanyi mambo, hatuui. Leo hii watu wanaua watu wengi sana. Kuna watu wengine hapa, kuna watu waliwakwaza miaka 5 iliyopita, bado mnao moyoni. Dhambi ambayo itakayopeleka watu jehanamu, wawe maaskofu, wawe wachungaji, wawe mitume, wawe manabii, ni dhambi ya kuweka watu moyoni. Unaweza ukafanikiwa usizini, unaweza ukafanikiwa usiue, lakini kakutesa dhambi moja ya kutokuwasamehe watu. Hiyo peke yake itakufanya usifunguliwe. Yeyote atakaye kukosea, yeyote, ngoja niwashauri ushauri wa bure wa leo. Mtu akikukosea, Biblia inasema hivi, usiache jua likachwa hujamsamehe. Hiyo dhambi, Biblia inasema kila mchukiaye ndugu yake huyo ni muuaji. Halo? Tuko pamoja jamani? Tuko pamoja jamani? Kuna namna ya kujilinda. Mtu amekukosea, mtu amekuuzi, msamehe, lakini tengeneza mazingira sasa. Ukishamsamehe, tengeneza mazingira ya kutokukaa karibu na yeye. Halo, tuko pamoja? Ili usije ukakosea Mungu tena. Lakini cha kwanza umemsamehe na ukamwachilia. Sasa hii dhambi itakufanya usimwone Mungu. Sasa Biblia inasema hivi, utakavyotenda vivyo hivyo ndivyo utakavyotendwa. Chochote utakachokifanya kibaya ndicho utakachofanyiwa. Ndio maana tuwe makini sana. Ukidanganya kuna siku utadanganywa. Halo? Ukiiba kuna siku utaibiwa. Hebu soma Obadia 1:15. Obadia 1:15. Alafu nije nikutajie njia haraka haraka tuingie kwenye maombi. Ndio.
Kitabu cha Obadia sura ya kwanza mstari wa 15.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu
Ndio. Kwa maana hiyo siku ya Bwana i karibu Ndio.
juu ya mataifa yote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa.
Kama ulivyotenda ndivyo utakavyotendewa. Siku ya Bwana i karibu kwa mataifa yote. Jinsi utakavyotenda ndivyo utakavyotendewa. Unatenda nini sasa?
Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe.
Malipo yako yatakurudia juu ya kichwa chako mwenyewe. Sasa unatenda nini? Kuna watu hawezi kuishi bila kutenda dhambi kwa siku. Kama amekosa uzinzi atasema uongo. Kama hajasema uongo atachukia. Na hakuna kitu kibaya.
Biblia inasema hivi, kila mchukie ndugu yake ni muuaji. Sasa hebu jitathmini, umewaua wangapi? Sasa angalia unayoyatenda. Hebu kataa kutenda dhambi, tenda mema. Ukitenda mema ndio maanake utatendewa wema kwenye maisha yako. Wema kwenye maisha yako, mojawapo baraka, utainuliwa, utabarikiwa, utakuwa.